Wenyewe hawa unakuta na watoto wanne amekuzalia, ukimpiga anaamua kukimbia kwenda kwa balozi. Balozi anakuambia kesi siwezi, nenda kwa mwenyekiti. Mwenyekiti anakuambia nenda kwa diwani. Mwisho wa siku wale watoto siku ya tatu ya nne hawali chakula ndani, wanakimbilia kwa jirani. Jirani anamwambia nenda kwa baba yenu, Songe ni mlevi, anampiga mamako, mimi na watoto wangu, hebu nipishe. Kesho na kesho kutwa ukipita Makoroboi, ukipita Sahara, watoto wa mtaani wametoka Kayenze. Uongo kweli? Watoto wetu wale pale wamekaa. Unaweza ukajiuliza, hawa watoto hawajui kucheza mpira? Ni kwa nini wameamua kukaa hapa kusikiliza siasa? Ni kwa nini wameamua kukaa hapa kuwasikiliza viongozi? Ni kwamba wana ndoto ya baadaye, tusiwakatili. Mtoto anapokuja na kulia, baba daftari limeisha, hata kama huna hela, mpe kauli nzuri ili kesho apate daftari. Sio, oh, mimi sina hela, nenda huko utajua mwenyewe. Mtoto anaenda kwa jirani anaiba. Mwisho wa siku mtoto wako unakuta amechomwa moto, amepigwa na petroli, unaanza kulia, mwanangu kauawa. Wewe ndio umesababisha. Nakuja kwa kina baba pia. Kuna ndoa za jinsia moja, nafikiri mnafahamu. Hivi inawezekanaje baba na baba mkawa mume na mke? Hivi ina maana tumekuwa wengi kiasi kwamba hatutaki kuzaa tena. Hii ni aibu kwa Tanzania. Nchi yetu haiko tayari kabisa kukumbatia ushoga, lakini kuna watu humu ni mashoga. Unajiuliza amekosa nini huyu mwanaume mpaka anavaa shanga, mpaka anavaa hereni, unamkuta Vila analegeza sauti, anakuhitaji mwanaume mwenzake. Tuseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mbunge kwa kunipa nafasi hii, lakini wewe ni jembe. Niseme kabla sijamaliza. Huyu mama najisikia kiburi kutembea kwenye mikutano yake kuongea ya ukatili kwa sababu yeye mwenyewe ni jembe namba moja wa ukatili.